Mwa magolikipa ambao wanahusishwa kwenye zile tuzo za golikipa bora ambaye anatokea kwenye ligi yetu. Kwako wewe unadhani ni kwa namna gani ambavyo ligi yetu inakwenda kuwa alama kwenye bara la Afrika na hizi tuzo ambazo zimekuwa mara nyingi zinapita kwenye ligi yetu?
Didier Diarra kwa kawaida sana tu. Golikipa kawaida sana.
Acha bana.
Kwa kawaida tu.
Tuzo hiyo.
Sio kawaida, si kawaida.
Simba hayupo lakini.
Ipo timu. Timu zipo.
Hakuna golikipa ambaye anahusishwa kwenye hiyo tuzo.
Sasa golikipa alikuwepo si wale ambao walikuwa yani sio lazima wawepo wachezaji wa Simba. Timu ipo inatuwakilisha.
Yes.
Didier Diarra kupata nafasi ile sawa. Apate nafasi hiyo. Kawaida sana kwa sababu sijajua nini ambacho kimempelekea apate nafasi kwa sababu kombe la shirikisho lote tumeshia robo finali msimu uliopita. Sio shirikisho, ni CAF Champions League. Wote tumeshia robo finali. Sasa kipi ambacho kimemfanya mpaka apewe hiyo nafasi?
Amekuwa na mwendelezo bora na hii inaenda ni msimu wake wa pili.
Golikipa kawaida sana.
Kwa hiyo una Diarra kwenye timu yako apate nafasi kabisa.
Mimi hapati hata sabu akai. Sasa na Diarra mimi na Pimpin Kamara, alafu bench na Ayubu Lakred, alafu na Nakwambia mimi na golikipa Musa Kamara na Ayubu Lakred na Ali Salim, huyo Didier Diarra anapata nafasi wapi?
Hadi sasa hivi anaongoza kwa clean sheet.
Hawezi kupata nafasi.
Shida nyingine tumekuwa nayo kwenye hizi timu tatu, kuna mastriker tofauti tofauti kwenye hizi timu tatu, Azam lakini pia Simba pamoja na Young Africans, lakini bado hakuna yule striker ambaye hadi hivi sasa anaongoza kwa mabao. Kumekuwa kukifungwa na mabeki, viungo. Shida ni nini unadhani?
Shida mpira umebadilika sana. Unajua modern football sasa hizi wafungaji wengi sio ma striker. Hata ukiangalia barani Ulaya. Juzi alifunga goli 5 Real Madrid alifunga Dortmund.
Yes.
Borussia Dortmund. Hawakuwa ni maforward, alifunga mawinga. Vinicius Jr akapiga hat-trick. Unaelewa vizuri. Yaani mpira umebadilika kwa sababu ukiangalia kimfumo au kitaalamu namna eneo analocheza central striker ni eneo dogo sana. Ni eneo la juu tu ambalo of course halina pace kubwa. Sasa ukikutana na mabeki wazuri ambao wanaweza kufanya good marking, man to man marking, yaani ukitoa mguu unaweka mguu, ni ngumu sana kupata nafasi ya kufunga. Kwa wakati unafanya hivyo kwa forward wenu hawa attackers wengine, maanake viungo, kiungo mshambuliaji, wings wanatumia opportunity hiyo kupata mabao. Ndio maana duniani kote sasa hizi washambuliaji wanapata kazi sana kufunga kwa sababu mpira umebadilika, kwa sababu watu wanaingia pale Simba nani hatari? Leonel Ateba. Okay, marking kubwa sana Ibrahim Bacca kabisa Ateba asiteme mate, asitoe pasi, akikaa unakaa naye, akiinuka unainuka naye, akitembea tembea naye. Jobu Ateba. Unaelewa vizuri? Maana yake wanakuwa waishamspot kwamba kuna mtu hatari kwenye timu ambaye ukifanya makosa madogo anakuadhibu. Kwa hiyo concentration inakuwa kubwa kwake. Ndio maana hawa wengine wanaachwa, wanasahaulika, ndio nao inakuwa ni advantage unaitumia hiyo kina viungo katikati au fullback au pia mawinga nao kupata nafasi ya kufanya ya kufunga, kwa sababu anayekuwa yuko mark ni mtu mmoja tu ambaye ni striker wao ambao ni hatari, ambao tayari wameshamspot before the game. Hicho ndicho ambacho kinatokea sasa hivi. Ndio maana unaona hata Simba wanaongoza magoli sio maforward, ni viungo au washambuliaji au ni winga. Unaona hata Yanga kule ni watu wengine, unaelewa? Aya, ukiangalia huko Ulaya pia the same. Kwa hivyo iko hivyo. Kutokana na swali lako hilo, nadhani hizo ndio sababu ambazo zimepelekea maforward wengi wakose nafasi za kufunga. Lakini pia ili ufunge lazima uwe na good creator. Nani anakutengenezea nafasi ambayo ni clear ya wewe kufunga, nafasi ambayo ni open. Kama playmaker wako, maana kiungo wako mshambuliaji haja create hizo nafasi za wewe kufunga, maana itakuwa ngumu sana wewe kufunga. Kwa otherwise ukachukua mpira nyuma, upige chenga, upige chenga uwanja mzima ukafunge wewe. Lakini kama unategemea ucheze kwa mfumo, build up phase ianzie nyuma, goalkeeper aanze mpira kwa fullback namba 2 au namba 3, uje kwa kiungo, kiungo aende kwa winga, winga aende kwa kiungo mshambuliaji, mshambuliaji akuletee wewe. Maana kama hauna good creator, maana yake huwezi kupata nafasi ambayo ni wazi, ambayo wewe unaweza kufunga. Angalia nafasi ambayo Leonel Ateba alivyoitengeneza, nafasi ambayo haikuwa wazi dhidi ya Azam kule uwanja wa Amani. Aliletewa mpira mgumu katikati ya mabeki watatu, yeye akaamua kucreate ile nafasi, kujitengenezea nafasi yeye kule position ambayo ni nzuri, goalkeeper anakuja akascore. Maana yake kama sio uwezo wa forward kama yeye, maana yake alikuwa ile goli asingeweza kulifunga. Maana yake alipata nafasi ambayo sio clear chance, yeye akaamua kuitengeneza kuwa clear chance ili iwe sehemu nzuri yeye kufunga na hatimaye akaweza kuscore.
Jumanne mna mechi dhidi ya JKT Tanzania. Kwa namna ambavyo unakitazama kikosi chako, nini kocha afanye kuelekea kwenye mechi inayofuata?
Kwanza ashughulikie eneo la ushambuliaji. Umeona Leonel Ateba leo hajafunga.
Umeona Steven Desse Mukwala pia hajafungwa ingawa amecheza vizuri. Hasa ampe utulivu wa psychological treatment ya mtu kama Steven Desse Mukwala. Asiwe na pressure. Unajua hivi vilabu shida ni kwamba ni vilabu vikubwa sana, vina fan base kubwa. Kwa hiyo ukisajiliwa unapata pressure kwamba unataka kuonesha haraka haraka. Asiwe hivyo. Awe mchezaji ajione ni mchezaji wa kawaida, aone kwamba ana nafasi ya kutengeneza kesho yake iliyo njema, though hajaionyesha bado mapema. Kwa atulie kidogo kidogo. Hata wachezaji wengine wakubwa washakujaga Simba hawajaonyesha ukali mapema. Kwa mfano Chama msimu wa kwanza kuwika, hata Miquissone msimu wa kwanza kuwika, msimu unaofuata ndo akawika. Kwa hata yeye ajitengeneze taratibu. Mwalimu amtengeneze kisaikolojia, akae sawa, mindset mizuri. Aachane na kelele za Dr. Mohamed Hamisi huku nje na kelele za mashabiki wengine ambao sisi tunataka matokeo ya haraka. Lakini yeye ajitengenezee career yake vizuri ili aandae kesho ambayo iko bora, ili gari itakapowaka story mji mzima iwe ni yeye. Kila akigusa mpira ni Steve Desse Mukwala, kamba iko mpira uko kambani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anatakiwa kufanyia hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Kingine mwalimu ambaye anatakiwa kufanya kazi, nimeona makosa madogo madogo kwenye eneo ambalo anacheza Chamou Karaboue. Ni eneo ambalo anatakiwa lijengwe pia vizuri. Partnership ya Chamou Karaboue pamoja na Che Malone Fondoh bado kumekuwa kuna gagaziko kidogo, hasa kwenye kutumana majukumu kwa Chamou Karaboue. Amekuwa na delayment fulani, yani amekuwa na kama amekuwa na tuseme kuzito fulani kwa baadhi ya kufanya maamuzi. Hiyo nao pia inaweza ikatuletea athari kama tutakutana na timu bora ambao na wachezaji hatari wanaoweza kudetect, yani kutambua madhaifu ya yule center back wetu, itakuwa ni hatari. Tunaweza kuzawadiwa kwa sababu kuna moment anataka kufanya maamuzi afu afanyi, inagharimu timu, unaelewa? Anakuja kusawazishwa makosa yake na Che Malone Fondoh. Hilo ndio eneo pia mwalimu ambalo anatakiwa alifanyie kazi. Lingine ni eneo la kiungo ambako Augustine Okejepha pamoja ni mzuri kwenye kukaba na kutoa pasi, lakini pasi zake nyingi zimekuwa ni za back pass, sio za front pass kama ambazo anapiga Diba Mavamba alivyoingia. Ni front pass, sio back pass.
Kwenye eneo la mawinga una Kibu Dennis, kina Joshua Mutale, Ladack Chasambi. Unaiona wapi nafasi za hao wachezaji wengine, au ni kwako wewe matamani au yanaanza na partnership ya wachezaji gani kwenye hayo maeneo ya pembeni?
Leo mtoto wa maajabu amecheza vizuri. Amecheza leo vizuri na mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prison nimpongeza pia. Acheza vizuri sana, amejituma. Chasambi ni mchezaji mzuri sana, ana speed, ana pumzi, ana kaba. Umeona alikuwa ana rotate sana, kwa anacheza kulia, kwenda kushoto, kwenda anakaba. Hivyo ndio tunakitaka sisi.
Watu wanajiuliza kwa nini alikuwa hachezi.
Niseme tu ni nafasi. Unajua sasa hivi Simba ni kikosi kipana tofauti na zamani ndugu yangu. Zamani nakumbuka Simba alikuwa akiingiza first 11, wanaobaki bench hapa unashika kichwa. Yaani unaona hapa labda uko na National R, unaona maji yamezidi shingo, yamezidi mlima, yamezidi unga. Ni muinue nani hapa akapindua matokeo, hayupo. Lakini leo kwa sababu ya upana wa kikosi ambao tunao, akitoka Chasambi unajua yupo Kibu Dennis Rastafari no bas stop break, anaweza kaingia na kadeliver more. Akitoka Joshua Mutale, una yupo Edwin Chazi Balua yupo nje, ana quality sawa au zaidi, anaweza kaingia akafanya maajabu. Akitoka Steven Desse Mukwala, yupo Leonel Ateba, anaweza kaingia akafanya zaidi ya hicho. Akitoka Awesu Awesu kiungo wa mpira, yupo Jean Charles Ahoua kuna eneo lake anaweza cheza.
Headmaster wanamuita.
Yes, Headmaster anaweza kaingia akafanya maajabu kama ulivyoyaona. Maana yake quality zimeongezeka kwenye benchi la ufundi ya klabu ya Simba, kwenye kikosi cha Simba. Anaingia na anakaa benchi, viwango vyao havipishani sana. Hiyo ndio timu ya mpira ambao sisi tulikuwa tunaitaka ya Dr. Mohamed Hamisi, tunapigia kelele, tule costa na hiyo. Yeye mwalimu alikuwa anaweza kucheza wachezaji yoyote na tukapata matokeo kwa sababu ya quality ya wachezaji. Sasa ukikuwa na timu kama hiyo, lazima mchezaji personally uwe na determination, uwe na consistency, uwe na spirit ya kupambania namba. Maana yake utafanya jitihada kila siku, mazoezi utolala, yaani utakuwa na wazo mazoezi ili mwalimu once anapokupa chance uweze kuonesha maajabu na umwaminishe kwamba mimi ndio the only person ambaye natakiwa kucheza hii namba. Ndicho ambacho wachezaji wa Simba wanakifanya, kwamba ukipewa nafasi muoneshe mwalimu ili kesho kesho kutwa aweze kupa nafasi tena, kwa sababu kuna kitu ulimuonesha juzi kuna mechi alikuwa nini.
Ni kwa namna gani maamuzi ya refari leo amekufurahisha?
Leo maamuzi ya refari yalikuwa ni mazuri sana. Sio tumeshinda. Tumeshinda kaka. Sio refari wao ila mchongo Ramadhani Kayoko. Penalti tatu anapeta. Leo refari alikuwa fair, nimpongeze refari na kamisa aliyokuwepo leo. Wamecheza vizuri sana kwa kweli. Ingawa kuna lensman wa kulia huku alikuwa na maamuzi sahihi. Kuna wakati alikuwa ananyanyua kibendera, hajui aoneshe huku wala huku. Kwa hiyo hilo nalo ni shida. Nimeona kama moment tatu hivi. Kuna wakati itakiwa hiyo kona yeye hakunyosha, akanyosha huku. Kuna wakati ilikuwa inatakiwa itoke ipigwe huku, yeye akanyosha ikapiga huku. Kwa hiyo vitu kama hivyo vidogo vidogo, chama cha waamuzi wafanyie makosa, wafanyie marekebisho ili tuweze kuwa na ligi bora, lakini sio ligi ya maelekezo toka juu.
La mwisho Dokta, miongoni mwa timu bora barani Afrika 10, Simba iko miongoni mwao. Kitu gani unakiona kwa Simba ya msimu huu?
Wow, fantastic. Kwanza nimefurahi na CAF wameweza kuingiza kwenye zile tuzo za kugombania klabu bora barani Afrika.
Yes. Mbali na ile nafasi ya 7 ambayo mnashika.
Yes, basi na nafasi ya 7. Niseme ni proud, we are proud of it. Tunajivunia klabu yetu ya Simba, klabu bora na saizi iko kwenye nominees za kuwa klabu mojawapo barani Afrika kwa ubora. Mimi kwangu na feel proud na msimu huu labda nikwambie kitu. Kwa akili ya Fadlu Davids na kwa za Cuba nilizozisikia mimi maeneo ambayo anakwenda kurekebisha dirisha dogo. Kombe la shirikisho la Afrika barani tunaleta hapa Tanzania kwa mara ya kwanza.
Acha bana.
Sisi ndio timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa.